Pendekezwa ni wa serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hizi ni serikali mbili. Lakini kwa kuwa katiba hii inakubali mkataba wa muungano wa mwaka 1964, na mkataba wa muungano wa 1964 ni mkataba ambao una serikali mbili, mamlaka tatu: serikali ya muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, mamlaka ya mambo yasiyo ya muungano ya Zanzibar, mamlaka ya muungano na mamlaka yasiyo ya muungano ya Tanganyika. Pia muungano wa serikali mbili uliomo humu ni muungano wa serikali mbili, mamlaka tatu, ambapo katika katiba hii inayopendekezwa mamlaka ya Tanganyika yamevishwa katika mamlaka ya muungano. Miaka 50 iliyopita, miaka 50 iliyopita mfumo huu umekuja moja kwa moja na kuibua kila aina ya kero na kufika mbali zaidi katika mwaka 2011. Kutokana na sababu hiyo ya kero za muungano, kafika mbali Rais Kikwete akatangaza dhamira ya kutengeneza katiba mpya. Tunaelewa mheshimiwa, kwa kufahamu kasoro zilizokuwepo katika mfumo wa muungano. Lakini katiba hii inayopendekezwa, ile jitihada na uamuzi wa umahiri zaidi wa Rais Kikwete wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, basi haukuzaa matunda kutatua kero za muungano. Tuangalie mambo ya muungano. Mambo ya muungano yaliyopendekezwa humu ni mambo 16. Ningependa niyataje. Katika nyongeza mambo ya muungano kuna katiba ya muungano, mambo ya nje, ulinzi na usalama, polisi, hali ya hatari, uraia na uhamiaji, utumishi wa muungano, kodi ya mapato binafsi na ya mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa. Namba 9, mawasiliano. 10, sarafu na benki kuu. 11, elimu ya juu. 12, baraza la mitihani. 13, usalama na usafiri wa anga. 14, utabiri wa hali ya hewa. 15, mahakama ya juu na mahakama ya rufaa kuu. 16, usajili wa vyama vya siasa. Hayo ni mambo 16. Lakini je, ni 16 kweli? Sasa hesabu haya, mimi nimeona ni mambo 24 kwa ghafla tu, lakini hesabu mwenyewe. 1, katiba ya muungano. 2, mambo ya nje. 3, ulinzi. 4, usalama. 5, polisi. 6, hali ya hatari. 7, uraia. 8, uhamiaji. 9, utumishi wa muungano. 10, kodi ya mapato binafsi. 11, kodi ya mashirika. 12, ushuru wa forodha. 13, ushuru wa bidhaa. 14, mawasiliano. 15, sarafu. 16, benki kuu. 17, elimu ya juu. 18, baraza la mitihani. 19, usalama. 20, usafiri wa anga. 21, utabiri wa hali ya hewa. 22, mahakama ya juu. 23, mahakama ya rufaa. 24, usajili wa vyama vya siasa. Mambo mangapi hayo? 24. Wametuambia mambo 16.
Mkataba wa Muungano uliweka mambo 11. Katiba ya 77 ina mambo 22. Ukiyachambua ni zaidi ya 30. Tulifanya mpaka 36. Tunayoheshimiwa. Rasimu ya Warioba ina mambo 7. Katiba inayopendekezwa na Bunge Maalum la Katiba 2014 ina mambo 16 kwa 24. Angalia kutoka kwenye mkataba kuingia katika katiba yakaongezwa 11 mapya ukiyenyambua kwa 36. Unaelewana? Na hii mambo 16 kwa 24. Angalia miaka mingapi mbele, kama 10 au 5, uwezekano wa kuongezwa mambo ya muungano ni mkubwa katika katiba hii. Tunaelewana mheshimiwa? Kwa sababu kila siku tukishaikiwa kitu hichi kwa tafuta kifungu ambacho kitapitisha. Katiba ya 77 kulikuwa kuna kifungu ibara ya 64 kifungu kidogo cha 4. Bunge la Muungano lilikuwa lina mamlaka na mpaka sasa lina mamlaka kwa sababu haijafutika katiba ile. Lina mamlaka kupitisha jambo lolote mradi sheria ile itamke kama jambo hili litatumika mpaka Zanzibar, ikiwa Bahari Kuu ilipitishwa chini ya kifungu hicho. Tunaelewana mheshimiwa? Inaona sasa hivi 16 kwa 24. Hatujui baada ya miaka 5 itakuwa mangapi kama itapitishwa katiba hii. Kwa hiyo mambo yote hayo yanaonesha kwa kiasi gani mamlaka ya Zanzibar tayari katiba ya Jamhuri ya Muungano imeshayachukua. Lakini ibara ya 77 ya katiba inayopendekezwa, Serikali ya Muungano wa Tanzania inaweza kutekeleza jambo lolote kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa itakubaliana nayo. Jambo lolote, mamlaka ya kutengeneza jambo lolote lililokuwa si la muungano kwa Zanzibar, ikiwa tu serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar zikishakubaliana kwamba tekeleza, atatekeleza. Tunaelewana mheshimiwa? Ibara ya 77 ya katiba hii inayopendekezwa. Lakini ukiangalia katika orodha kifungu kimoja au ya mambo ya muungano, kodi ya mapato binafsi na ya washirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa, hivi vyote ni suala la muungano, tayari imeshachukuliwa na muungano. Takwimu zimefanywa, 77% ya mapato yanatokana na vyanzo hivi vinne. 77% ya mapato ya Zanzibar au ya muungano ni inatokana na vyanzo hivi vinne, tayari vimeshachukuliwa. Tunaelewana? 23% ZRB inakusanya, lakini ZRB inajitegemea nje ya TRA. Ina maana vyanzo hivi vyote vinne tayari vimeshakuwa orodha ya mambo ya muungano. Tunaelewana mheshimiwa?
Mnafahamu?
Tu bado sijamaliza.
Nauliza mnafahamu?
Naendelea
Sawa.
katika suala hili hili la muungano.
Kwamba kuna masuala ya sera ya mambo ya nje. Wanasema kwamba mambo ya nje Zanzibar imepewa nafasi kushiriki katika masuala ya mambo ya nje, lakini ukiangalia hawajaeleza wazi vipi sera zitaundwa au zitapatikana. Hayo masuala ya kujiuliza. Mambo ya nje ni zetu pamoja, ni tunashirikiana, lakini vipi itapatikana sera, lakini vipi itajali maslahi ya pande zote mbili sera hiyo, lakini nani atakuwa mmiliki wa sera? Lakini huu umiliki wa sera ionyeshe kwa kiasi gani kuna umiliki wa pamoja. Umiliki wa sera, lakini kwa kiasi gani tuna umiliki wa pamoja ni jambo la msingi sana. Ndani ya katiba hii haikuweka wazi masuala hayo juu ya sera ya mambo ya nje. Hakuna njia hata moja iliyowekwa kwamba Zanzibar kuweza kushiriki katika sera hii ya mambo ya nje. Na tukikumbuka sera hii imewekwa inazingatia ujirani mwema, mashirikiano ya kanda, mashirikiano ya kimataifa ambayo yataleta tija kiuchumi na pia kuingia katika mikataba ya kimataifa. Zanzibar wameambiwa watajiunga, lakini kikwazo kikubwa, mashirika mengi hayatambui Zanzibar kama ni nchi, na wao wanairuhusu nchi kujiunga ikiwa jambo lile au nchi ile inatambuliwa kimataifa kama ni nchi. Kwa katiba hii haitambuliwi Zanzibar kama ni nchi. Tunaelewana mheshimiwa? Ina maana uwezekano wa Zanzibar kwa kujiunga katika baadhi ya taasisi za kimataifa ni mdogo. Katika sera hii hii ambayo haikuwekwa wazi jinsi gani itaundwa na umiliki wake na jinsi gani italeta tija kwa pande zote mbili, imetukazwa muda mrefu. Alisema wazi katika Baraza la Wawakilishi, yeye na Bernard Membe wamekwenda nje kusaini mkataba. Bernard Membe kasaini peke yake, akamuuliza vipi, mimi mbona sijasaini? Akamwambia huna instrument ya kusaini, huna nyenzo ya kusaini, maana yake huna mamlaka ya kusaini. Miaka 50 iliyopita tayari hiyo ipo. Leo tutakuwa nayo kweli instrument ya kusaini mikataba? Katika ufafanuzi zaidi wa mapato, ambapo hapa ni katika suala la msingi sana katika mapato, tulisema masharti kuhusu fedha za Jamhuri ya Muungano. Hii ni sura ya 16. Katika ibara ya 251 kutakuwa na akaunti ya fedha ya pamoja, itaweka fedha yote itakayochangwa na serikali mbili kwa kiasi kitakachoamuliwa na tume ya pamoja ya fedha. Ina maana kunachangia muungano. Zanzibar itachangia muungano na Tanganyika itachangia muungano, itaweka katika akaunti ya pamoja ya fedha. Lakini jambo la pili, katika ibara ya 252 hapo hapo, tume ya pamoja ya fedha itakuwa na wajumbe 7 watakaoteuliwa na Rais wa Muungano kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar, 4 kutoka bara na 3 kutoka Zanzibar. Itachambua mapato na matumizi yanayohusu mambo ya muungano na mchango mgao wa kila serikali. Mchango na mgao. Hoja ya msingi, hizi nchi zilikuwa huru kabla ya muungano. Kuingia katika muungano hakujasababisha mmoja kunyimwa haki yake. Tunaelewana waheshimiwa? Sisi tunao uwezo wa kuchangia 30%. Mfano, huo ni mfano.
Wao wakachangia 70%, asilimia 70. Lakini sheria pia inaweza kuturuhusu tukapata sawa sawa na hadhi na haki ikawa sawa. Umoja wa Mataifa mfano mzuri, eh? Umoja wa Mataifa, nchi nyingi zimo wanachama wa Umoja wa Mataifa, nyingine zinaendelea, nyingine zishaendelea. Kuchangia wanachangia tofauti, maslahi ni sawa. Uwezekano wa hapa wa kuja kupewa chini ya 4% ambayo unaambiwa sasa hivi tunapewa, sijui kama tunapewa au vipi, ni mkubwa zaidi. Ukaambiwa kwa sababu umechangia hii utapata hichi kidogo. Lakini vyanzo vyote vya mapato vinne, kama wanasema tuchangie, vyanzo vyote vya mapato vinne, vyote hivi ni vya Muungano. Kodi inayokusanya Zanzibar ya aina nne ni ya Muungano, halafu unamwambia uje uchangie Muungano, inakuwa ngumu kufahamu. Kwa hiyo kwa hesabu ambayo imefanyiwa hivi karibuni inaonyesha kwamba gharama za mambo ya Muungano ni sehemu ndogo tu ya mapato yote. Haya mapato manne ya vyanzo vinne au mapato yote kwa jumla, zile gharama zinazoendesha serikali ya Muungano ni sehemu ndogo tu, hazitumiki fedha zote. Lakini kama hazitumiki fedha zote, zilizobakia zinatumika wapi? Zilizobakia zinatumika katika kuendesha mambo yasiyo ya Muungano ya Tanganyika, kwa sababu mchanganuo na mapato ya Tanganyika yako wapi? Lakini pia mchanganuo wa matumizi na bajeti ya Tanganyika iko wapi? Mmetuambia ni ya Muungano. Tunaelewa mheshimiwa? Kuna mahitaji tofauti, mamlaka yake yameingizwa moja kwa moja katika serikali ya Muungano. Waheshimiwa, ni vyema kuipitia katiba inayopendekezwa na kuifahamu kiundani kisha kufanya maamuzi. Unaweza kuona jambo umepewa kwa mkono wa kulia likachukuliwa kwa mkono wa kushoto. Kwa kuwa nchi inatakiwa kuwa na mipaka yake, basi katiba hii ingekuwa vyema zaidi ikaeleza mstari mmoja tu, mipaka ya nchi ya Zanzibar itaelezwa katika katiba yake ya Zanzibar basi. Lakini mipaka ya nchi imewekwa wazi wazi. Lakini jambo la pili tuangalie hizo haki za binadamu zimewekwa vipi na kweli zimehakikishwa moja kwa moja. Unaweka mbuzi mzima, halafu kwenye mkia unambadilisha, huyu si mbuzi, wala huwezi kumchinja kumla. Nahitimisha, eh? Pia tuangalie taifa, dira ya taifa, sera ya taifa. Hizi ni zetu pamoja, lakini hazikutiwa katika orodha ya mambo ya Muungano. Lakini katiba hii imekaa kimya. Vipi sera hizi zitaundwa, zitakuwa milikiwa na nani, na zitalinda maslahi kwa kiwango gani baina ya sehemu zote mbili? Tunaelewana mheshimiwa? Lakini jambo kubwa zaidi la kuzingatia ni kwamba kuna mambo mengi yamewekwa huko hayamo katika orodha ya Muungano. Kwa hiyo uwezekano wa kutengeneza Sheria ndani ya bunge kama ilivyokuwa katika katiba 77 ibara ya 64 kifungu cha 4 kidogo inampa mamlaka bunge kupitisha sheria, mradi itamke tu kama sheria hii itatumika mpaka Zanzibar. Tuzingatie sana yale mambo ambayo si ya muungano, ya mingine yamewekwa humu kama sura ya muungano, yana picha ya muungano, lakini hayamo katika orodha, yasije yakachukuliwa yakaingizwa katika orodha ya muungano kutumia katiba hii inayopendekezwa. Mambo ya muungano 16 tushasema kwa 22, kwa 24. Katiba hii 2011 Mheshimiwa Kikwete, Rais wa Tanzania, dhamira kubwa ni kushirikisha wananchi kuandika katiba yao. Hiyo hoja msingi ni kushirikisha wananchi kuandika katiba yao, kwa kujua katiba zote zilizopita hazikushirikisha wananchi. Lakini jambo la pili kubwa, katiba zote zilizopita zilikuwa katika mfumo wa chama kimoja. Kuanzishwa mfumo wa vyama vingi, hata wapinzani tayari walikuwa washaanza fikra za kudai katiba mpya. Uamuzi wa busara katika sherehe za mwaka mpya Disemba 10, 2010 kasema Tanzania itatengeneza katiba mpya. Tulimpongeza sana ili kutatua, kwa kurekebisha, kurithisha vizazi vilivyopo na vijavyo. Kwa hiyo anaondoka katika madaraka katika awamu yake ya pili, anaiacha nchi ikiwa na katiba nzuri itakayoongoza miaka 50 ijayo. Alizingatia pia kero zote na malalamiko ya Zanzibar, tunabanwa kila kitu. Tujiulize, dhamira ile ya Rais Kikwete itafikiwa katika katiba inayopendekezwa? Kama mfumo umeendelezwa ule ule wa serikali mbili, mamlaka, manunguniko yalikuwa ni mamlaka tatu, bado manunguniko yale yale yatakuwepo katika katiba inayopendekezwa. Wakati uliopo si wa kufanya kilichokuwa hakiwezekani kiwezekane, kulazimisha lazima hichi hakiwezekani, lakini kiwezekane tu hichi, sio. Kwa hiyo waheshimiwa, kwa ufafanuzi huo ni kwamba tunayo nafasi hichi tulichokizungumza hapa na nyinyi wenyewe kupitia katiba inayopendekezwa na kufika pahali kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya Zanzibar bila ya kujali itikadi ya chama cha siasa, bila ya kufuata ushawishi wa vyama vya siasa, kila mmoja na chama chake. Lakini tukija katika suala la nchi, suala la maslahi ya wananchi, hatuna budi kusahau itikadi zetu na tukasema kwamba kwa kiwango gani tunaunga mkono na kiwango gani hatuungi mkono. Kwa hivyo kongamano la leo lituwezeshe kuwa na upeo mpana zaidi ya kufikiria na kutambua kwamba maamuzi ya maslahi ya Zanzibar ni yetu sisi Wazanzibari, si ya vyama vya siasa, ni yetu sisi Wazanzibari. Hii nchi ni yetu, CUF ni yao, CCM ni yao, Chadema ni yao, kila mmoja kama ni Mzanzibari, hii nchi ni yake, si ya chama chake. Kwa hivyo kama nchi ni yetu, maamuzi pia yamo mikononi mwetu. Ina maana tuna maamuzi, una kura ya maamuzi yako mwenyewe mkononi mwako, lakini hatma pia ni yetu wenyewe. Mambo matatu: nchi yetu, maamuzi yamo mikononi mwetu, na hatma ni yetu sisi wenyewe. Maana yake ukipitisha kitu ambacho hakina maslahi, hatma ni yako mwenyewe, hiyo tayari yako wewe na kizazi chako. Na ukipitisha kitu ambacho Kina maslahi, ni hatima yako wewe mwenyewe na kizazi chako kitanufaika. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni.
Asante sana Saleh. Nadhani nyote mmemsikia na hakuna haja ya kusummarize kwa sababu alichokisema kimeeleweka. Tuna wajibu wa kuyatekeleza na kuyaamua yale ambayo tunaona sisi yanafaa. Sasa baada ya kusema hayo, nimkaribishe Profesa Sharif Abdul Sharif ambaye yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Katiba. Nadhani wengi wenu hapa mnamfahamu na mnamjua tokea mchakato huu ulivyoanza, namna gani ameweza kulibeba Baraza la Katiba, amekwenda nalo mpaka tumefikia hapa, ndio tunaishia ukingoni tena. Kwa hivyo tunaomba tumsikilize. Karibu Profesa.
Sasa mimi nitaendeleza majadiliano alioanza ndugu yangu Saleh, lakini nitaeleza wazi, mimi ni mwalimu wa chuo kikuu zamani na mpaka leo ni mwalimu. Katika ualimu huwezi ukamwambia mtoto hii ni kijembe bila kumweleza madhara yake. Kuelimisha maana yake kueleza kila kitu kwa uwazi, sio kusoma tu hiyo katiba iliyopendekezwa. Kwa hivyo katika kuchambua hiyo, mimi nimechagua vigezo viwili vilikuwa muhimu kwangu katika kuieleza katiba. Swala la kwanza ni swala la muungano, aliongea nani ndugu Saleh kwa muda mrefu. Hii ni muhimu kwa sababu katiba inatuhusu sisi, katiba ya muungano inatuhusu sisi kwa sababu tuko kwenye muungano, na mambo ya muungano ndo tunafungwa na katiba hiyo ya muungano. Kwa hivyo wakati wote tunahitaji kushughulikia swala la muungano kwa kiasi gani inatupa fursa sisi Zanzibar au kwa kiasi gani inatufunga. Kwa hivyo hiyo itakuwa kigezo katika kueleza hizo ibara nitakuwa naendelea. Swala la pili ni muhimu vile vile, lilikuwa hatukuongea sana mpaka sasa hivi, ni madaraka ya rais. Na mimi nitaeleza kwa nini ni muhimu. Kwa sababu rais ni rais wa Tanzania nzima. Kwa hivyo ana madaraka kama mkuu wa nchi, mkuu wa jeshi na kadhalika, ya sote sisi, kiwa Tanganyika, kiwa Zanzibar vile vile. Lakini hapo tunataka kufahamu kwa nini swala hili lije hapa sasa hivi. Kwa sababu Tanganyika ilipopata uhuru, imepata uhuru kama ni koloni, ilikuwa koloni ya Uingereza. Kwa hivyo waliorithi utawala, waliorithi ni ya governor, alikuwa na madaraka mengi sana. Hiyo ndio urithi wa kwanza ya kikoloni. Na sisi ilikuwa tufungue milango kuwapa fursa wananchi waiendeshe serikali. Lakini kitu kilotokea kwamba baada ya miaka miwili mitatu tu, katika miaka miwili mitatu ya kwanza, mfumo wa serikali ya Tanganyika ikabadilika kumfanya rais awe ndo rais mtendaji, executive president, kwamba yeye sio governor tu, yeye ni mtendaji mkuu vile vile, sio malkia tu, lakini malkia na prime minister wamechanganyika pamoja kumfanya yeye rais mtendaji. Hiyo ilikuwa muhimu na nitaeleza kwa nini imefanyika vile. Kitu cha pili lilofanyika vile vile ni kuunda mfumo wa serikali moja. Katika miaka ya kwanza pale Tanganyika, hata kabla muungano kuundwa. Kwa hivyo vyote viwili vimeunganisha kumfanya huyu rais ana madaraka mengi. Na tunaweza kufahamu kwa nini ilifanyika hivyo, kwa sababu tulipopata uhuru pale, nchi labda ilihisi au wananchi walihisi kwamba tumezingirwa na maadui. Walikuwa Mozambique kule, Wareno wanatupiga vita humu ndani, walipotaka kuanzisha ujamaa, nchi nyingi za nje walikuwa hawakupenda vile. Kwa hivyo ilikuwa nini, Na wakati ule ulikuwa unaitwa vita baridi, tukumbuke vile vile. Kwa hivyo katika hali ile wameona tunahitaji kuwa na rais anaye mamlaka makubwa katika muda wa kwanza ili tuweze kulinda nchi yetu, na hiyo inaweza kufahamika kwa kiasi fulani. Lakini ilipofika mwaka 1978, hata Rais Nyerere mwenyewe alikiri katika BBC kusema yeye anaye madaraka ya kutosha ya kumfanya dikteta, anaye madaraka ya kumfanya dikteta, kwamba yeye sio dikteta kwa sababu hakutaka kufanya vile, lakini ushampa madaraka yote rais. Sasa hiyo aliposema vile ilikuwa tahadhari kwamba ni hatari hapa, huwezi kumpa mtu mmoja madaraka mengi sana. Na hata baadaye madaraka hayo yalifika mpaka anapewa ruhusa rais kumfunga mtu kizuizini bila kumpeleka mahakamani kwa muda wote anaotaka yeye. Ilikuwa inaitwa Preventive Detention Act, na sheria hiyo mpaka leo inafanya kazi. Haikutumika hivi muda mrefu sasa, lakini imetumika sana huko nyuma. Madaraka hayo anayo rais, anaweza kumfunga mtu bila kumpeleka mahakamani. Na kuna sheria nyingine 40 iliyokuwa tume ya Nyalali ilisema kwamba haya ni sheria kandamizi, yalitakiwa yafutwe au yarekebishwe, na mpaka leo hayakurekebishwa toka mwaka 91, 1991. Kwa hivyo ni muhimu tunapoandika katiba mpya tutengeneze mambo tupate katiba mpya ya kawaida sasa. Baada ya miaka 50 ya uhuru wetu, ni wakati sasa kurejesha uwiano nzuri kati ya rais, bunge na mahakama. Haya ni mihimili mitatu ya dola, yakiwa na madaraka ya kutosha, kila moja wanaweza kuzuia mtu mmoja asitokee awe dikteta. Hiyo ndo muhimu wake. Kwa hivyo katika serikali zote za kidemokrasia nagawana madaraka katika mihimili mitatu. Kwa hivyo kila mmoja asiingilie mambo kazi ya mtu mwingine, na vile kuweka wanaita Kiingereza checks and balances, kinga na mizania. Unakinga kwamba mtu mmoja asiweze, kwa sababu kwa bahati nzuri labda tumepata marais waliokuwa sio dictators, lakini anaweza kutokea kama Idi Amin, anayo tayari pale sheria zote ya kumruhusu kuwa dikteta. Kwa hivyo mimi naona vigezo viwili ni muhimu kuitizama hii katiba inapendekezwa kwa kiasi gani imeweza kutusaidia katika mambo haya. Sasa niendelee kushughulikia kwa haraka haraka kwa sababu nataka tupeni time ya kutosha, nyewe vile vile mweza kuchangia. Mimi nitaanza kuongea sura ya 8 ya Muungano, na mambo yalikuwa mazuri tuyataja vile vile katika katiba, na ingine ilikuwa naona bado labda haikufika ile kiwango tulikuwa tunategemea, tutaeleza vile vile. Ibara ya 90 inasema kwamba kama mgombea rais hakufurahiwa baada ya uchaguzi, mpaka sasa hivi rais akichaguliwa, akitangazwa na tume ya uchaguzi kwamba huyu kashinda, imekuwa hakuna njia tena ya kwenda mahakamani kwa rais. Mbunge unaweza kumchukua mahakamani, mwakilishi unaweza kumchukua mahakamani, lakini rais ulikuwa huwezi kumchukua. Katika katiba mpya hiyo inapendekezwa, imesema kwamba kama mgombea, sio mtu wote, kama mgombea mwingine hakuridhika na matokeo ya uchaguzi, anaweza kwenda mahakama ya juu, hiyo Supreme Court itaanzishwa hapa, na akapeleka nini malalamiko yake, na kama hiyo mahakama itaona kwamba kweli uchaguzi hakwenda kihalali, ule uchaguzi inaweza kufutwa na ikarudiwa tena baada katika siku 60. Sasa hiyo ni kitu kizuri, kitu kipya katika katiba yetu iliyoingizwa. Imetokana na rasimu ya Warioba, lakini wao wamepokea, wamebakisha pale.
Muhimu wake kwamba mahakama ifanye kazi yake kiuhuru vile vile. Halafu kuna ibara ya 95 inampa katika mambo yale madaraka aliyokuwa nayo rais, anayo madaraka ya kutoa msamaha kwa wafungwa. Sasa nchi nyingi duniani rais anapewa madaraka haya, lakini sote sisi tunafahamu kwamba iwe inatumika katika mambo ya kibinadamu. Mtu kafungwa miaka 30 sasa, lakini mtu mzima amechoka sana, rais anaweza kumwonea huruma, sasa aachiwe, anamsamehe, hiyo sawa. Na inaweza kutokea mambo mengine, lakini katiba hii inasema kwamba anaweza kutoa msamaha kwa mtu aliyopatikana kwa hatia na hatia kwa kosa lolote bila kueleza mipaka ya makosa. Tuseme huyo mtu amehaini, ni haini, amekwenda kinyume na maslahi ya nchi, au muuaji wakati wa ukatili, lakini yeye ana madaraka katiba kwamba anaweza kutoa msamaha kwa mtu kwa kosa lolote. Sasa hapa tungefikiri kwamba katika katiba mpya tungetia mipaka, tusizidishe madaraka yake, lakini tumwekee mipaka. Nani atoe ushauri, nani aweze kusema kwamba hapa umekwenda mbali. Tufahamu vile vile kwamba hukumu ya mahakama ni hukumu ya chombo kimoja cha serikali, mihimili moja, na rais ni wa pili. Yeye anapokwenda kutoa msamaha dhidi ya hukumu ya mahakama, imekuwa anaingilia madaraka ya mahakama. Hayo tusipendelee kuingiliana sana. Hiyo ni moja. Halafu lakini inasema vile vile ibara ile ile inasema kwamba hata kama huyo mtu amehukumiwa Zanzibar. Sasa hapa Zanzibar tunayo mahakama yetu, tunaye rais wetu, tunaye katiba yetu. Rais wa muungano anaweza kutoa msamaha kwa mtu yoyote aliyohukumiwa hata hapa Zanzibar. Sasa hiyo inaweza kuleta mgongano vile vile, kwa sababu sasa tuna serikali mbili, yeye anaingilia mambo ya serikali ya pili. Inaweza kuwa siku za mbele, sasa hivi tuna serikali ya pamoja ya kitaifa, lakini ikitokea siku za mbele, kwa sababu tunaandika katiba ya miaka 50, tuseme yeye rais wa muungano anatoka chama kimoja, rais serikali ya Zanzibar ni chama cha pili ya pinzani,
Asilimia 20, basi anaweza kufanya vyovyote bila kushtakiwa. Tungesema kwamba tuseme zaidi ya 50, asilimia 50 itahitajika kwanza kumchunguza, labda tungeweza kubali, lakini asilimia 75 naona tunamlinda rais anapoanza kuwa mkorofi. Alafu kuna katika hii serikali ya Jamhuri ya Muungano kuna rais tushamtaja, lakini ametaja watakuwa sasa makamu wa rais watatu. Wa kwanza ni yule aliyekuwepo sasa, makamu wa rais mwenza aliochaguliwa pamoja na rais, huyo ndo atabakia kuwa makamu wa kwanza. Rais wa Zanzibar atakuwa makamu wa pili, na ni waziri mkuu ndo atakuwa watatu. Sawa. Lakini kama alivyosema nani ndugu Saleh, katika ibara ya kwanza ilitajwa kwamba hati ya muungano, makubaliano kati ya nchi mbili yalipoungana, ni msingi wa katiba hii, msingi wa muungano wetu wote. Huo ndo makubaliano. Mpokubaliana pale kuungana, hiyo ndio ilikuwa hati ya muungano. Lakini sasa katika mule hati ya muungano Tusiseme kwa mdomo tu kwamba huu ndo msingi. Msingi wote lazima iweze kuisupport ile jengo nzima, sio maneno tu. Katika ule msingi mlisema kwamba wakati ule ilipoundwa muungano, rais wa Zanzibar atakuwa makamu wa rais, katika wawili atakuwa moja. Lakini imeendelea zaidi kusema kwamba huyu rais wa Zanzibar ndo atakuwa msaidizi mkuu wa rais wa Tanzania katika mambo utekelezaji wa mambo yake, madaraka yake ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Kwa maana kwamba huyu rais wa Zanzibar kapewa hadhi kubwa kwamba katika mambo haya. Lakini sasa katika katiba hii inapendekezwa madaraka haya kapewa makamu wa kwanza, makamu mwenza alikuwa hakuchaguliwa hapa Zanzibar. Anaweza kuwa yeye Mzanzibari, lakini hakuchaguliwa na Wazanzibari peke yao. Yeye ndo kapewa madaraka yote ya mambo yote ya muungano, lakini sio rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar amebakia kama pambo, yupo tu pale, makamu wa pili. Sasa halafu imetajwa vile vile kwamba huyu rais wa Zanzibar atakuwa memba wa baraza la mawaziri. Sasa hii tumebadilisha hapa. Huko nyuma alikuwa memba wa baraza, tulipoingiza vyama vingi akatolewa, akasema kwamba yeye hawezi kubakia kama makamu wa rais, atabakia kama nini, mjumbe bila wizara. Sasa tunamrejesha kama rais wa Zanzibar, tunamrejesha kwenye baraza la mawaziri. Lakini sasa kama wakati ule alitolewa kwa nini wakati ule? Kwa sababu ilihofiwa kwamba katika uchaguzi wa 95 ingetokea kwamba chama cha upinzani itashinda hapa Zanzibar, vipi rais wa Zanzibar ataweza kubakia kwenye baraza la mawaziri ya muungano kama makamu wa rais? Na ndio maana ametolewa. Sasa tunamrejesha, lakini vyama vingi vinaendelea bado, na siku za mbele ikitokea tofauti inaweza kuwa chama tofauti inatawala hapa Zanzibar na kule bara. Sasa ikitokea hiyo tena tutafanya nini? Tutabadilisha katiba tena? Hatufikirii mambo tunapobadilisha katiba, kwa nini tulibadilisha na kwa nini sasa tunarejesha. Hiyo ndo sura ya serikali ya muungano. Alafu kuna sura ya 9 juu ya uhusiano na uratibu wa mambo ya muungano. Hapa kutia sura hii kwenye katiba inayopendekezwa inaonyesha kwamba watu wamekubali sasa, baada ya muda mrefu wa miaka 50 ya malumbano na mvutano, kwamba kuna kero za muungano, kwa sababu mfumo wa muungano kama alivyoeleza nani Mheshimiwa Saleh kwamba yameleta kero nyingi. Kwa hivyo walianza huko nyuma kwanza kuunda kamati iliyokuwa haina sura ya kisheria, kamati ya waziri mkuu wa muungano na waziri kiongozi wa Zanzibar. Ikaundwa kamati ile kutaka kutatua matatizo yanayotokea ya muungano kati yao wenyewe. Baadaye ikabadilishwa huo kamati, ikaundwa sasa kamati nyingine, bado haina sura ya kisheria moja kwa moja ninavyofikiri mimi, chini ya makamu wa rais sasa, ya kutaka kutatua hiyo. Sasa inaitwa Tume ya Mambo ya Muungano katika humu, na kazi yake ni ile ile, lakini utaona katika hiyo tume atakuwepo